Shukran sana mtazamaji kwa kuungana nasi tena hapa kwenye kipindi cha Jamii na Itikadi. Jina langu ni Fiona Kenga. Leo tunaongelea kuhusu ukahaba katika jamii. Ni swala ambalo wengi huwa wanalifumbia macho ama wengi hawapendi kuliongelea waziwazi hadharani, lakini hii leo hapa kwenye Jamii na Itikadi tutaweza kuongelea swala hilo kwa kina na pia tuulize maswali kadha wa kadha kwamba je, biashara hii huwa ni halali na ni kwa nini wengi wanaojitosa katika ukahaba ni wanawake na sio wanaume, ijapokuwa kuna wanaume ambao ni makahaba. Wewe mtazamaji ambao unatutazama siku ya leo, ningependa uwasiliane nasi kupitia nambari 0768095491 na pia unaweza tutumia jumbe kupitia nambari 22047. Katika mitandao ya Twitter na Facebook utatupata at TV47KE ukitumia hashtag Jamii na Itikadi. Karibu mtazamaji. Katika show leo tuko nao wageni wawili. Aliyekaa kando yangu ni Diko Mwinyi ambaye ni mwanzilishi wa Swafi Media ama Swafi Films. Karibu kwenye show.
Asante sana.
Kando yake ni mhubiri, jina lake ni Rose. Na pia wewe karibu kwenye show. Leo atakuwa anawatetea kidogo wale ambao wako katika hii biashara ya ukahaba na ana sababu zake kwa nini atafanya hivyo.
Asante sana.
Lakini kabla hatujaingia kwenye mada, ningependa wewe mtazamaji uweze kuwasiliana nasi, piga hizo simu utaweza kuzishika na pia arafa zako utaweza kuzisoma katika nambari 22047. Karibu. Tutaanza na wewe Rose. Ama wacha tuanze na Diko kwa sababu wewe si mgeni.
Sawa.
Ehe. Leo tunaongelea kuhusu ukahaba katika jamii.
Ndiyo.
Na mara nyingi ukahaba ni neno ambalo wengi hawapendi kulitamka hadharani.
Kabisa.
Wengi wanalichukulia ni swala ambalo hata ni kamwe lisiongelewe kama mwiko.
Ndiyo.
Ni kwa nini?
Mwanzo ukahaba ni nini? Wajua, afadhali tulijue ili jina ukahaba linatokana na nini. Kulingana na mimi, ukahaba ni mtu yeyote ambaye anafanya labda tuchukulie anafanya ngono kabla hajaingia katika tendo la ndoa, ambapo kwamba huwa ni vibaya sana. Sasa hata watu wote wale watu wote ambao wamekana come we stay, hawajafunga ndoa, wale hao wako kwenye ukahaba.
Hao wako kwenye ukahaba.
Ni vile pia wanajaribu kuifumbia macho na kuifanya iwe sawa zaidi, lakini bado tu wako kwenye ukahaba.
Hey, Diko. Ehe.
Sasa ina maana asilimia 70 ya watu wengi wako kwenye maisha ya ukahaba. Sasa ni vibaya wasikuwa wakiangalia tu wale ambao labda wako kwenye street, wanajisahau wale ambao wako ndani ya nyumba. Ndio.
Rose, wewe ni mhubiri.
Yeah. Ndio.
Lakini hii leo tukiongelea hili swala la ukahaba, umesema wazi wazi kwamba uko na sababu zako kwa nini utawatetea hao walio katika biashara kama hii.
First of all, ningependa kuuliza kweli mtu ambaye amefika 18 years and above, ni wangapi wanaweza inua mikono waseme wao sio kahaba? Hiyo ndio swali langu, kwa sababu watu wengi kabla hawajaoa na hawajaoana, wengi walipitia kwa many boyfriends, many girlfriends,
No.
Ehe.
na hiyo ni ukahaba, ni ukahaba.
Hiyo tayari ni ukahaba.
Sasa mkisema ukahaba, mi nashindwa hii ukahaba mnaongelelea ni gani? Yeah.
Yaani ina maana watu wakiwa na date ni ukahaba.
Ni ukahaba.
No, hawakudate tu ile kuja tuende tukunywe kofi. Walidate na wakalala pamoja.
No. Ehe.
Na ujue kibibilia kama umelala na more than one partner, hiyo ni ukahaba.
Hata ukilala na mmoja peke yake bado ni ukahaba. Bora tu hamjaingia katika ndoa.
Kama umelala na moja, kama hamjalala mjaingia kwa ndoa, hiyo ni ukahaba.
Ehe. Haya, wewe mtazamaji ambaye unatutazama, unaoneleaje swala hili? Kwa sababu ameyasema hapa mhubiri kwamba unapoingia katika tendo la ndoa kabla hujaolewa rasmi, ama ndoa yako haijahalalishwa kanisani ama kule kwa kadhi na kwingineko kwingineko, wewe tayari ni kahaba. Sijui una maoni gani kuhusiana na hilo, lakini ningependa uwasiliane nasi kupitia nambari 0768095491 na pia unaweza tutumia jumbe katika nambari 22047, tutaweza kuzisoma hapa kwenye Jamii na Itikadi. Katika mitandao ya Twitter na Facebook utatupata TV47KE ukitumia hashtag jamii na Itikadi.
Fiona, Hili jambo ambalo tumekuwa sisi kazi yetu ni kuyafumbia macho ama tunajaribu kuliweka kwenye giza ni baya na halistahili katika jamii kabisa. Na laiti ingeliwezekana ama laiti kama kungepatiwa na ama kungekuwa na mkataba ya kuwa akapatikana mtu ambaye anafanya ukahaba kwa vyovyote vile, labda tuseme angeuawa. Sasa mimi ninajiuliza, saa zile mtu atakapochukulia hatua ama atakaposema kuwa yeye anauchukulia ukahaba kuwa ni kazi, kwangu mimi ukahaba haustahili kuwa kazi kabisa. Ukahaba unatakiwa kabisa yani mtu yeyote asiwe kahaba na usikubaliwe katika jamii.
Naam.
Kabisa na kabisa. Kwa sababu the more tutaendelea kuikubali, the more jamii inaendelea kuangamia, kwa sababu tunalichukulia ni jambo la kawaida. Waona? Alafu unajua pia okay, ni kitu ambalo linatendeka sana kwa wanawake. Si rahisi upate kahaba akiwa mwanaume.
Haya, shikilia hapo, naambiwa tuko na simu. Hello TV47. Hello TV47.
Hello.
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 Hatumpati huyu ambaye ametupigia simu, lakini unaweza kuendelea.
Hello, unanipata?
Maana nilikuwa nasema okay, nilikuwa nikisema kuwa tukijaribu kuwa kila mara tunasema kuwa okay, ukahaba upo na fulani alikuwa kahaba, imefika wakati wanajipiga vifua ya kuwa okay, mimi ni kahaba na kwa hivyo kwa sababu mimi ni kahaba, so kitu gani ambacho mtakuja kunifanyia? Imekuwa ni jambo la kawaida kabisa. Sasa iwapo serikali itachukulia hatua ya kuwa mtu yeyote hata kama ni kubisha kwa mlango, akifika pale anauliza kama kuna marriage certificate, kama hawana wachukuliwe hatua. Wale ambao wako barabarani wachukuliwe hatua. Naona pia tutaendelea zaidi na hili swala la ukahaba litakuja kuisha na pia magonjwa
Naambiwa tuko na simu, shikilia hapo. Hello TV47.
Hello, unanipata?
Nakupata, sema nasi dada.
Nataka kuchangia hiyo mada.
Ehe, changia.
Nasikia mgeni wetu amesema kwamba ukahaba pia ni kama unavyoishi na mtu ambaye hamjaoana.
Ehe.
Mimi nakaa na boyfriend yangu mwaka wa 3 sasa.
Ehe.
Na kwangu hiyo si ukahaba, manake hiyo ni mapenzi ambayo tushaambia hata wazazi.
Ehe.
Kwangu ukahaba ni ile una exchange, unapewa pesa. Kwa hivyo kwangu naona iko sawa tu, iwapo hatuna pesa ya kufanya harusi lakini tumewajulisha wazazi. Hayo si mapenzi.
Labda Rose unaweza mjibu.
Nataka kukwambia hivi dada yangu. Kama ulitoka kwa boyfriend number 1 ukaenda kwa boyfriend number 2, sasa uko kwa boyfriend number 3, tayari umefanya ukahaba. Labda utubu ndio Mungu akuhurumie.
Lakini mapenzi iko hivyo, utapata wa kwanza mambo hayataenda sawa, unapata mwingine.
Shida iliingilia hapa. Hukugoja. Hukugoja na hukupiga magoti ulize Mungu, kweli huyu nimeshikana naye, is it the right husband? Na kama ungegojea na ulize Mungu, ungeingia kwa ukahaba. Tayari umeingia tupu dhambi.
Lakini ukahaba tuna exchange, ananipa pesa lakini hanipi pesa. Tumeanza familia, wazazi wanajua, tumeenda kazini, tumeenda kanisani, samahani.
Sasa shida sio huyu watatu, shida ni wale wengine wawili ulikuwa na wao na umewaacha.
Haya, hebu achangie yeye mwenyewe.
Haya. Shukrani kwa simu yako. Ama bado tuko na simu? Haya. Kadzo, karibu kwenye show. Kadzo ni mtaalamu wa masuala ya jamii hapa kwenye TV47. Leo tunaongelea kuhusu ukahaba. Umesikia kwamba mhubiri Rose amesema kwamba mtu anapoishi na mwanamume kabla hamjaoana, ama wale wanaume wengi wale maboyfriends ambao umekuwa nao, wewe tayari ni kahaba.
Na nikuulize kwanza mchungaji, neno ukahaba manake nini?
Ukahaba ni wakati mwanamke ama mwanaume ameruka ruka from one partner to the other. Hiyo ndio ukahaba.
Na kwa mfano kama huyu mwanamke kama aliruka, sikatai, manake siku zote tunaambiwa tunarudi kwa madhambi, si ndio? Kama aliruka ni sawa, na akarudi akapata wake akatulia, huyo ni kahaba.
Na ndio nasema, ndio naambia huyo dada ya kwamba aliruka na wa kwanza na wa pili, sasa ako kwa watatu.
Hakumuelewa yule, amesema niko na boyfriend yangu, tuko na miaka 3 na yeye, na hajawahi nipatia pesa, lakini wazazi wanajua tunaishi na yeye.
Alisema miaka 3.
Huu ni ukahaba.
Hiyo yake sio ukahaba kwa sababu tayari wameingia na ni mmoja.
Kama ni mmoja, iwapo Lakini hakusema kama huyo alikuwa ni wa tatu ama ni wa kwanza ama ni wa sita.
kama ni mmoja.
Hapo ndo mimi nilivyoelewa.
Yes.
Alisema vizuri kuwa yeye kuna boyfriend wake ambapo kwamba kwa sasa wameenda nyumbani, wamejulikana, lakini ni boyfriend wa tatu nilivyomsikia mimi.
Wa miaka mitatu.
Wa miaka mitatu.
Yeye kwa miaka mitatu.
Kwa miaka mitatu.
Lakini hawana pesa.
Lakini iwapo kwamba huyu boyfriend ni alikuwa ni wa sita ama wa nane,
Hakutuambia kama ni number one.
Rose, yeye ni kahaba.
Yeah, hakutuambia kama yeye ndiye boyfriend number one. Na kama yeye ndiye boyfriend number one, na walienda kwa wazazi, wakaenda kwa mchungaji, wakaombewa, wakaenda kwa nyumba, huyu dada hana ukahaba.
Hana ukahaba.
Lakini kama ni wale walienda akapata boyfriend number 1, 2, 3, wengine hata wamepata 30. Kama juzi nilikuwa na mwingine kanisani nikimfanyia deliverance, anaongea tu wanaume. Shida yake ni wanaume. The reason being amekuwa na wanaume more than 100. Sasa huyo tutamuita nini? Lakini hajaenda street, hajatokea kwa street akaenda kujiuza.
Kusema. So si wale ambao wako kwenye streets peke yao ambao wanajiuza kipesa ndio ambao wako katika ukahaba. Hata wale ambao wamejificha lakini bado wanapata pesa na bado wanafanya tendo la ndoa huko nje, ndio hao pia wako katika ukahaba.
La ngono huko chini chini. Yeah, hao ndio kahaba. Ndio.
Okay.
Kazi.
Naomba kukuuliza Kazo. Hebu nifafanulie ndoa, yaani mila na tamaduni au mikakati ya ndoa ni ipi ama ni upi kulingana na wewe?
Kwanza kabisa ndoa ziko mara nyingi, kuna za kanisani, ndoa za mikeka, ndoa za nani, za Waislamu, za Wahindi.
Ndoa ya mkeka,
Kuna ndoa za kila aina.
Ndio.
Lakini ndoa ni wawili wanapokuja wakawa kitu kimoja.
Ndio.
Ukasahau yale ya zamani, kwamba utaachana na wazazi wako, mtakuja kuungana, mtakuwa kitu kimoja. Sasa mtakapokuwa kitu kimoja, hayo mengine hamyakumbuki. Mumesimama nyinyi kama ndoa. Lakini je, hata saa hii mchungaji Rose ukianza kutongozwa, kwa mfano kama vile ulivyokuwa unatongozwa, haungesema mimi nilikuwa na, umemwona huyu na utakubaliana naye. Na siku zote huwa twasema hatupendi kukumbuka sana mambo ambayo yalipita, maana siku zote Mungu husema nani hata tulisamehewa na yakasauliwa. Lakini sasa tukianza kusema huyu kama hivyo sasa wako kanisani, umemfanyia deliverance, je, utamrudisha tena kwa kumwambia neno kama hilo ama utamfundisha akienda mbele?
Sasa kama huyu amefanyiwa deliverance, tayari ukahaba umeenda. Lakini kuna huyu amekuwa na boyfriend maybe watano, wa sita, 10, na amepatana na mtu sasa wameoana, the right person. Na ndio unaona ndoa nyingi sana kwa nchi ya Kenya ama kwa in the whole world, watu wanaoana na hawakai kwa ndoa. Do you know the reason why? Kwa sababu walikuwa kahaba. Mwanaume alikuwa kahaba, mwanamke alikuwa kahaba, wakakutana, hawajatubu dhambi zao, wameingia kwa boma, wameanza kuitana sweetie darling, na hakuna already kuna zingine zinaongea huko at the back of the heart, at the back of the mind. Kuna zingine zinajitana. Sasa huyu akisema hii ni kijiko, huyu mwingine anasema ni karamu, because kuna wale spiritual husband wale walikuwa huko kwa ukahaba.
Na kama Ni sawa hata kama kuna wale wengine hata huwa hawajafanya haya mambo, lakini wakaoana wakaanza kufanya.
Lakini endelea kati.
Sasa hao si kahaba. Wewe hujashika dada yangu.
Wanaitwaje?
Hawa wameoana righteously na hawakufanya hii maneno.
Na wameanza kufanya, sasa utawahitaji?
Hao wameoana.
Hao ni wanandoa.
Sasa hao wameoana.
Lakini Si wako kwa ndoa, lakini mtu anazini utamuhitaji?
Ukiwa kwenye ndoa unazini vipi?
Kama anasini, wewe ni kahaba.
Kumaanisha pepo basi haanzii huko na akamalizia huko, kumaanisha hata hawa pia wana nini?
Naomba
Unaelewa? Kwa hivyo tukisema ati huyu kwa kuwa manake ndio maana nikakwambia mtu kama amebadilika, amebadilika. Na hata hawa makahaba pia, kumaanisha mtu anaweza pata mume na akaolewa na akabadilika. Juzi ulisema mke wa nani, wa Bob Collymore. Ni nani yule Wa Trump alikuwa anafanya vituko gani?
Wa Trump.
Na sasa hii amekuwa paka yeye ndo first lady wa kule. Sasa ni vitu ambavyo viko tu kwa muda ama ni vitu ambavyo tumevishika na havitutoki.
Lakini kama ninavyomuelewa mchungaji ni kwamba anasema wewe pia ukiingia, naambiwa tuko na simu. Hello TV47.
Hello.
Hello TV47.
Yes, sema nasi.
Unazungumza na Elvis kutoka Webuye.
Ehe.
Ningependa kuchangia mada kidogo
Changia hii mada.
kwa kusema kuwa kwa kweli leo nakubaliana na mgeni wetu.
Ehe.
Yale ambaye anazungumza ni ya kweli kabisa, si ya uongo.
Ni ya ukweli kabisa.
Ndio hiyo.
Si ya uongo hata kidogo. Utapata mwanaume ametembea na wanawake kadhaa kabla au hiyo inamaanisha hiyo ni ukahaba, ametenda tendo la ukahaba kabisa kabisa.
Ehe. Ehe. Na yule ambaye pia amejiingiza katika ndoa na bado anatoka nje.
Na rudia rudia kidogo.
Na yule ambaye amejiingiza katika ndoa ama ameingia katika ndoa na bado anatoka nje.
Yule amejiingiza katika ndoa na anatenda hivyo, inamaanisha hiyo kuwa ni upumbavu wa kile ambacho anatenda, na tutaita pia kama ukahaba.
Huyo tutamuita nani?
Hiyo imekuja baada ya kutokujua kile ametenda, ameingia kwa ndoa bila kwa kutokujua. Lakini ya kweli ni kuwa mtu ambapo anaanza kufanya makosa anabadilisha mwanaume anakuwa na huyu anakuwa na huyu, akienda kuoleka, kuna ile roho ambayo huwa inamweleza kuwa anakumbuka ule mwanaume wake wa nyuma, unaona?
Hatukupati vizuri. Ehe. Ehe.
Utapata hata akishapata watoto na mzee wake, ataambia bwana, nataka uite huyu mtoto Brian, kisa na maana anakumbuka ule mwanaume wa nyuma. Unanipata vizuri?
Ehe.
Na kama ni mwanaume anakumbuka alikuwa na Doreen, anaita msichana Doreen.
Eh. Anamuita Doreen.
Ya, inaleta shida kwa ndoa basi baadaye kisha inayofika mahali ndoa inadidimia.
Hivyo basi mnaendeleza ukahaba kupitia majina.
Sasa hapo ni ukahaba kabisa.
Ah, shukran sana kwa simu yako. Ama kuna la ziada?
Asante, karibu.
Haya, shukran sana. Hey.
Okay, naomba kuelewa kitu fulani hapa. Wajua wanavyosema jino la pembe si dawa ya pengo kabisa. Hakuna vile naweza nikatoa jino huku nikuje niliweke hapa eti kwa sababu nataka kulificha pengo. Na tukizungumzia masala ya ndoa, si eti nitakapokuja kwenu nyumbani waeleze wazazi sijui nini, tunadanganyana. Na ndio saa hizi wengi vijana tunafanya hivyo. Asi nilikuja kwa mamako akakubali nikampa 50 bob. Lakini ndoa ni ile kiapo ya kuwa nimekubali. Kuna kile kiapo ambacho kwamba ni kiapo chako wewe na Mungu wako mbele ya watu wote. Sawa. So kukiwa na kile kiapo tayari kikishafanyika pale, ukahaba haupo tena nikishaingia ndani ya nyumba. Lakini masala ya kuwa mimi nimeenda nimempata yule, tukaenda kwao, sijui tulipotoka tukutana na nani na babu na nani, bado kwangu hata watakapoingia ndani ya nyumba bado watakuwa wanazini. Sawa. Kitu cha pili alizungumza yule dada akasema eti yeye na boyfriend wake wamekaa na si masala ya pesa, si makahaba wengi wa pale nje, hata kuna wengine kwenye street wanalipa watu, kwa taarifa yako, lakini sawa, wanakulipa wewe haswa. Yaani wao ndio wenye wako kwenye street, kazi yao ni ukahaba, lakini wao ndio wanakulipa wewe. Kuna wanafunzi wengi tunaona wanaendesha magari makubwa makubwa, wana hela, lakini ni kwangu mimi ni ukahaba ni kitu ambacho labda mtu ameamua kukifanya.
Ni kwamba labda mtu amekosa mtu ama ni nini?
Mimi naona kama kuna mashetani huwa
Si ati watu wamekosa mtu.
Ndiko. Ehe.
Ukahaba, by the way, you see, like us in Africa, we have come from polygamous families. Na wherever there is polygamy, hii inakaanga kwa damu, inakaa kwa genes. Sasa it is transmitted from one person to the other. Kama si kujitakaza na kutubu sana, unastukia ya kwamba msichana anaweza enda huko nje na hajaolewa. Hata ndio unasikia wasichana wameanza kusema mi nataka tu mtoto one or two, alafu siolewi. Sasa na ako na mwili na ako na hii damu, hajatoka, hajakuwa spirit. Akizaa na huyu watoto wawili watatu, sasa atakuwa nini? Sasa tutakuwa tukiona msichana mzuri ako na gari nzuri na ako na mali, hata labda haendi kulipwa, haendi kulipwa, si ni kweli? Haendi kufanya ngono huko nje ndio alipwe, lakini anafanya ngono na any man kwa sababu mwili umeleta hiyo joto. That is why tunasema ukahaba ni ile maneno ambayo inafanywa nje ya ndoa. For instance, watu wamezoea in the society kusema kahaba ni mwanamke. But sasa nikuulize dada yangu, huyu mwanaume anaacha mke wake, wewe dada, ameacha mke wake, ameenda kwa Wanjiru leo, kesho kwa Atieno, kesho kutwa kwa Akinyi, Huo tutamuita nani?
Naam.
Anajienjoy.
Yes, he's a married man. He's a married man na akienda jioni
Huyo hauwezi kumuita kahaba, unasema mwanaume ambaye amekosea adabu.
Mwinyi.
Ha?
Sasa ushaanza kushift goals.
Wewe nyamaza. Nyamaza Diko.
Akiwa nje ni kahaba, lakini anapoingia ndani ya nyumba tena inakuwaje?
Lakini hata huyu mwanamke, huyu mwanamke ndo aitwa kahaba. Amefanya ngono na nani?
Nami ndio nasema, sikiza, ako na mke mzuri, ako na watoto wazuri, ako na familia nzuri. Lakini akitoka huko nje, leo atakuwa na Wanjiru, kesho Mweni, kesho kutwa Akinyi, yani ama anaangalia all sizes. Si unajua ile wanaume wako na hii tabia ya kusema anataka ku experience all sizes. Huyo mwanaume kwa sababu ako na bwana, ako na bibi na watoto, unajua society haitamuita kahaba.
Haiwezi muita.
But in the real sense, huyu mwanaume ni maraya. Ni maraya. Yes.
Kadzo.
Halafu wao wenye wanawafanyia deliverance kwa kanisa, baada ya hapo wanabadilika ama wanakuwaje? Manake mtu ambaye amelala na zaidi ya wanaume 100.
Wengine wanabadilika na wanaolewa. Na kuna wengine hata ukimfanyia kwa sababu ilikuwa kwa damu, it needs a lot of work. Kama hatafanya follow up, utastukia tena amerudi wapi?
Amerudi.
Yes.
Sijui, lakini mtazamaji, ni sababu gani ambazo mtu mwanamke au mwanamme anazotumia katika kujitosa katika hii biashara ya ukahaba? Sijui, wengine unaambiwa wanajitosa katika biashara hizi si kwa sababu wanataka pesa, lakini mimi sijui sababu ni zipi, lakini wewe labda unaweza kutuambia kupitia nambari 0768095491. Naambiwa tuko na simu. Hello TV47.
Halo,
Hello.
habari yako?
Nzuri, habari yako?
Sema sana, naitwa Kariuki.
Sema nasi Kariuki, changia mada.
Nataka kuchangia mada. Kwanza nataka kukuambia yule msichana alikuwa amepiga simu hapo, akasema ati wamekaa miaka 3 na boyfriend wake, na akasema walienda kwa wazazi na wakaenda kanisani. Hiyo ni uongo mtupu.
Sawa, umesikia?
Kwa nini ni uongo Kariuki?
Wacha nikwambie, kuna ile kanisa inaweza enda kuombea watu, si bibi na bwana ama watu ambao hawaoani, ati waende wakae na wamekaa miaka 3. Tena wazazi wake sijui ni wazazi wa aina gani, kwa sababu mimi niko na wasichana sasa, na siwezi letewa kijana hapa na msichana yangu aniambie ati yeye ni boyfriend wake na wamekaa miaka 3. Hiyo miaka 3 wanafanya nini? Si ni kupoteza wakati tu.
Kabisa.
Ambia mchungaji anaongea vizuri sana.
Anakusikia na pia unaweza kuongea naye mchungaji.
Sawa.
Bwana Kariuki.
Mzuri sana.
Anakusikia, mchungaji anakuongelesha.
Habari yako?
Kanisa ya huyo msichana nimeshindwa ni gani? Kanisa yenu inaweza kubali mambo kama hayo?
Gani?
Unauliza swali.
Hiyo ati watu wakuje uwaombee waende wakae pamoja na si bibi na bwana.
Ina depend kwa sababu wakikuja na kweli hawajafanya dhambi na ujue for sure ya kwamba hawajafanya dhambi, utawaombea kwa sababu labda wengine hawana fedha.
Na utajuaje kama hawajafanya?
Utajuaje?
Kujua tutajua tu. Nitakuuliza maswali. Ukiniangalia hivyo Bwana Kariuki, utaona kama sitakuuliza maswali mpaka uongee ukweli.
Siwezi jua.
Nitakuuliza uongee ukweli. Lazima uongee ukweli. Nitawaita maybe counseling one after the other na nitajua kama wamefanya kitu. Lakini as you say, hata mimi nilidoubt hapo kwa sababu kwanza hakusema kama alikuwa na boyfriend wengine. Na ile kitu tunasema watu wengi sana wanaongea kuhusu ukahaba wakifikiria ukahaba ni wale watu wako huko kwa street wakipewa pesa. Lakini ukahaba iko within the families. Hata hawa wanawake wanazalia wanaume wengine watoto, uko na bwana alafu unasaka mtoto kengine na hapo na Kimani ama na Otieno. Hiyo ni ukahaba ama sio ukahaba?
Hiyo ni ukahaba.
Na ndio hiyo tunaongea, ndio hiyo nasema ni sijui ni watu wangapi watainua mikono siku ya leo waseme wao sio makahaba.
Mimi.
Hata wewe nakuangalia sana.
Shukran kwa simu yako Kariuki.
Lakini kama vile alivyosema yule msichana, sijui, lakini kuna ile wazazi kukupatia radhi, halafu kukubali kuenda kanisani, na sasa mchungaji anawaongelesha, anawaombea naye baraka, sijui kama ni hivyo huyo msichana ndivyo alivyomaanisha mpaka wakafika kanisani. Lakini sasa mimi nataka kuwauliza nyinyi wachungaji, manake tunaongea sana neno ukahaba na dhambi zimejaa nyingi sana.
Yes.
Lakini ajabu ni kwamba siku hizi ukiangalia katika makanisa, katika televisheni, wale wanaohubiri wengi sana wanahubiri kuhusu kubarikiwa vyeo vikubwa vikubwa, kubarikiwa, kupata kazi, kuwa tajiri, lakini mambo ya kuongelelea ukweli haswa katika dini hakuna.
Kama hii ukahaba.
Ile ya kuwa tubuni, mubatizwe, mubadilishwe, hakuna. Nitoa shilingi 500 upate gari mwezi ujao. We mwenyewe hata biashara huna. Watu wanapanda mbegu ambazo hazieleweki. Neno linasomwa kwa kuwa limeandikwa tu hapo, lilisema hivyo basi linaanzia hapo. Watu wamejisimamisha kwa miguu yao wenyewe, si ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndo nikwambie mchungaji, neno kama hili la ukahaba, neno la wizi, neno la nini, la fitina, la madharau, la hayo yote, hiyo yote nani atahubiri?
Yani kuhubiri dhambi.
Manake wachungaji nyote.
Na ndio niko hapa niseme watu walifanya ukahaba and people should repent, ndio manyumba zikae vizuri. That's why unaona ndoa zetu hazikai vizuri, kwa sababu watu walifanya ukahaba wakaingia kwa manyumba. Huyu ni kahaba mwanaume na huyu ni kahaba mwanamke, wameenda kwa nyumba. Sasa kila wakati mtu anafikiria Kimani huyu niko naye hakai kama Kimani, anakumbuka Mutiso, anakumbuka Wambua. Hata juzi nikapata na mama mwingine, na ni mama ako na watoto wanne tayari kwa ndoa, akaniambia ya kwamba sikiza hapa Reverend Rose, mi nasikianga vibaya sana. Nilikuwa na boyfriend yangu alikuwa anaitwa Wafula, na nikakuja nikaolewa sasa na mume wake anaitwa Karanja. Hata nikisema Karanja hamjui ni Karanja mgani. Na mume wake ni Karanja.
Karanja wa Kilifi.
Yes. Sasa huyu Karanja hamalizi maneno, hamalizi maneno kama Wafula. Kwa hivyo huyu mwanamke tukitaka kusema ukweli, dada yangu, si yako na hiyo tamaa ya ukahaba. Hata akipata Wafula saa hii, unataka kuniambia atamwachia hapo kwa kona? Wataachania kwa barabara.
Lakini kuna neno moja umelisema ya kuwa hamalizi maneno.
Yes. Yes.
Wewe unaona hapo kwa kutomaliza maneno, unajua hapo pia pana shida.
Na ndio nasema si ati Karanja hamalizi, ni kwa sababu huyu alikuwa na experience ya wanaume wengine watatu wanne na huko nyuma. Sasa ndio
Lakini
Fiona.
haelewi.
Kuna kitu
Wacha nikwambie, saa hii ukiolewa, if you are a virgin girl, uolewe na mtu, hutawahi jua kama huyu hamalizani.
Hajui ama anajua.
Anajua. Kwa nini tunajuaga huyu hajui na huyu anajua? Ni kwa sababu tayari ulikuwa ume experience so many fraud.
Lakini siku hizi watu wanaangalia hata mavideo. Siku hizi kuna video watu wanaziangalia.
Ukiangalia video hiyo ni ukahaba.
Lakini mimi kidogo ningependa kuongelea kuhusu hili neno ukahaba.
When you watch polygamy, hiyo ni ukahaba.
Kwa wale ambao hawalielewi, ukahaba inamaanisha ni tabia au tendo la kufanya tendo la ndoa au uhusiano unaokubalika katika jamii, tena na watu mbalimbali na kwa malipo. Umenielewa? Ama nisome tena? Yaani ni tabia ya kufanya tendo la
Tumeelewa.
Linalokubalika.
ndoa ambalo liko nje katika ile kukubalika na jamii, tena na watu mbalimbali na kwa malipo.
Okay, naomba
Lakini hapo ndio nataka kukanusha, niseme raha hasa, kwa sababu kama umekuwa na mtu umeruka kwa mwingine, umeruka kwa mwingine, hiyo ni ukahaba.
Ehe.
That's what I want to put clear.
Hilo ndo nataka ehe.
Ya kwamba watu, the society has a wrong perception about ukahaba.
Okay.
And I want to make it yes.
Haya, tuko na simu kutoka Isiolo. Shikilia wazo hilo mchungaji. Hello TV47.
Halo.
Hello, sema nasi, changia mada.
Mimi naitwa Jacqueline kutoka Isiolo.
Ehe.
Sasa nataka kuchangia kwa hii mada ya ukahaba katika jamii.
Haya, changia dada.
Kwanza kabisa nimkosoe huyo Kariuki aliyepiga simu, anasema kwamba ni uongo ati yule binti anaishi, anajuaje yeye anaishi na yeye? Manake pia huo ni ukahaba, iwapo anaishi na mtoto mdogo kama yule, huo ni ukahaba. Alafu pia ukahaba mimi naweza nikasema ni wakati ambapo unalipwa ili ushiriki ngono.
Ehe.
Iwapo unaishi na mtu kimapenzi, basi huo si ukahaba. Na mimi pia naishi na mpenzi wangu kimapenzi, hatulipani bali tunapendana tu.
Basi huo ni ukahaba.
Huo ni ukahaba wewe.
Tayari anasema huo ni ukahaba.
Anyilipi chochote.
Si lazima akulipe ama vipi mchungaji?
Hata anaweza kosa hamlipi pesa, but there are some favors. Labda umepelekwa salon, labda umenunuliwa nguo, umelipiwa nyumba.
Na nyumba unayolala.
Peleka mkewe.
Hiyo ni nini?
Ndio huyo anaongea.
Anaendelea kuongea, ehe.
Sema hata mume ampeleka mkewe salon, basi mimi nikipelekwa na mchumba wangu salon, hayo si malipo, ni mapenzi.
Lakini mnafanya ngono, hiyo ndio swali.
Ngono nayo tunafanya.
Sasa hiyo ni ukahaba kwa sababu hajakuoa. Hivyo ndio nataka kueleza.
Mimi naona ni kama ambaye Mimi naona ni kama ambaye Kenya nzima kila mmoja arudi kwao.
Naomba kumtetea Kariuki. Afadhali.
Haya, shukran, wacha nimwambie aliyepiga simu shukran kwa simu yake na aendelee kutazama Jamii na Itikadi.
Naomba kumtetea Kariuki. Kariuki alijaribu kufafanua vizuri, akaeleza na akasema hiyo masala ya kuwa eti mtu amekuja akapelekwa nyumbani kwao, akarudishwa, akaenda kanisani wakaombewa, kisha akuja tena. Yule dada aliyopiga simu alisema mimi naishi na nani?
Na bwana.
Boy, no, Alisema naishi na boyfriend wangu, hakusema naishi na
Na boyfriend. Hakusema bwana.
Ama ni kwa sababu ndoa yao haijahalalishwa ama ndio
bwana.
Amesema hawajapata pesa za kufanya harusi.
Harusi.
Lakini wanaishi kwa boma moja na tayari huu msichana anagojea ndoa.
Alafu Moja. Ngoja.
Na kwetu kwa Kikristo hiyo sio ndoa, hiyo ni kwenda kuifanya upya, kuhalalisha.
Kuhalalisha.
Sasa
Unaelewa? Kupindua vile hii dhambi walifanya, waifanye utakatifu.
yeah.
So nataka kusema huyu dada anajaribu kusema ya kwamba yeye si malaya. Sitaki kumuita.
Tutumie neno kahaba.
Mimi sijui tutatumia na huyu mwenye ameolewa alafu afiliwe na bwana naye aolewe tena naye ataitwaje?
Sawa.
Sasa wakuifiwa na bwana, that's a different
Unazungumza, ngoja naomba basi nyamaza kidogo.
Maana mume wa pili
case.
Rose.
huyo.
Hiyo that's a different case because ndoa ya kwanza imeisha na imeisha kiungu.
Lakini kama ninavyojua kiungo.
Sasa naye Mungu amekuja kwa kukujalia, ameleta mume
Mwingine.
Kwa hivyo mashetani hayatakuja yule mume mwingine.
mwingine. Ne ule ameenda
Maanake mmesema mashetani yanakuja. Unajua hapa kuna vitu ambavyo mpaka tuelimishane tuelewane.
Ngoja.
Basi wanyama wote wana dhambi, binadamu wote wana dhambi. Maanake
Binadamu
wanyama hawana
majibu akaleta
tusizungumzie masala ya wanyama maanake ndio walivyoumbwa.
dhambi, wanyama wameumbwa hivyo.
wajua kwa sababu gani? Unaona tunafanya vitu ambavyo sisi binadamu tunaona tuko sawa, kumbe hatuko sawa.
Kweli.
Unaona? Mimi nimeingia katika ndoa, pengine sikuolewa na ile halali ya ndoa haswa ya kanisani nini, lakini wazazi wangu wakachukua mahari nini kila kitu, nikapewa radhi nikaondoka, naishi kwangu.
Hakuna charadhi hapo.
Unaona hapo hakuna cha radhi, ni umalaya.
Hakuna charadhi. Hakuna charadhi.
Haya, yule naye kila kitu basi, kila mmoja arudi kwao na kila
Sawa.
Kwanza wengi wetu tulifanya hivi, uliambiwa na kupenda, ukasema haki ya Mungu nioe, hata hukugojea hata upendwe vizuri.
mmoja aanze upya.
Sasa ukaruka na ukaruka na the wrong person.
Aya, shikilieni hapo, tuko na simu kutoka hapa jijini, eneo la Kawangware. Hello TV47.
Hello TV47.
Yeah, sema nasi na uchangie mada.
Mimi ni Jackson Lubonga. Mimi naona ni kama mnatuchanganya bwana.
Tunawachanganya kivipi?
Oh, sasa okay, tuseme hivi. Sasa kila mtu ni kama basi, kila mtu ni kahaba basi.
Si wote.
Si ndio?
Labda mchungaji pia anaweza kufafanua, lakini endelea.
Kwa sababu mimi naona kila mtu ni kahaba, hata kama ni mapasta, barakani nani, kwa sababu ngono kila mtu anafanya. Mimi naona tu kila mtu ni kahaba.
Mchungaji, hebu eleza.
To be sincere, sisemi kila mtu ni kahaba, lakini nasema watu karibu kila mtu amefanya ukahaba. Kwa sababu karibu kila mtu.
Wewe.
Kwa sababu gani? Watu walikutana huko kwa barabara, hata wengine wameishi na wasichana wa wenyewe for more than 3 years, hujawahi enda kwenda kuona wazazi, hujawahi enda hata kwa mchungaji. Mlienda wakati mmekaa miaka 3 4, mmezaa watoto wawili watatu, ndio mnajitoa kwenda kwa kanisa. Kusema ukweli, sincerely speaking, mko na baraka za Mungu ama mlifanya ukahaba ndio mkarudi kwa Mungu?
Yeah. Naomba kufafanua.
Lakini hata
Sio kufafanua, ni kufafanua. Naomba kufafanua kiasi. Tutakaposema watu wengi wamefanya ukahaba, mimi napinga. Maanake kuna wengi ambao kwamba labda mtu imefika wakati wa kutaka kuoa, akaenda akampata mwanamwali msana wa mtu nyumbani, akamuoa.
Pindi alipomuoa, si masala ya kuwa yeye alienda kwao nyumbani akapatiwa radhi na wazazi. Alipatiwa radhi, wakaleta kama ni misikitini, kama ni makanisani, kisha wakala kile kiapo ya kuwa mimi nimekubali kumuoa fulani kwa dhiki na faraja.
Mtu fulani.
Sawa? Sasa pale already hapo hakuna masala ya ukahaba. Lakini kama wewe unamweka mtu ndani, uko naye mkisubiri, sijui hamna hela za ndoa, na wenye kusema watu wote ambao wenye wanazungumzia kuwa harusi ni lazima kukuwe na pesa ni akina nani? Kwa sababu sio lazima kukuwe na harusi. Hata ndoa ni umumuita mchungaji, mamako yuko pale, babako yuko pale, kama ni kadhi nani, kuna ile ndoa ya mkeka, si wajua? Ikishapitishwa tu kile kiapo, basi
Sijui kama aliyepiga simu bado anasikiza ama amekata simu.
masala ya harusi na
Yeye tayari alikuwa na hofu sana kwa sababu alielewa vile ameenda.
Aya, sawa.
Lakini huyu mwingine amesema
Na hata niko na swali kwake Diko Munyi. Diko, kusema ukweli, kama kijana amekuwa na more than 2 or 3 boyfriend, kwako wewe mwenyewe unaweza sema huyu kijana amefanya ukahaba ama hajafanya?
Ndio. Inategemea. Huyu msichana amekuwa na more than 5, not even one boyfriend.
Ama kijana.
Ama kijana amekuwa na more than 10 girlfriends.
Yes.
Sawa? Hawajawahi kukutana kwa masala ya ngono. Tumekuwa tumeenda out, kama ni masala ya kwenda out, kukula, kila kitu. Lakini tukakuja tukapitana. Hakukuwa na ngono wala hatukuwahi kutana.
Hiyo sio umaraya.
Lakini hiyo sio umalaya. Nikaenda kwa wa pili. Sawa? Tumekutana labda katika ile tabia hatukuendana sisi. Nikamwacha, nikaenda kwa watatu hadi nitakapompata yule barafu wa moyo wangu. Sasa pale hakutakuwa na umalaya wowote wala ukahaba wowote.
Na kama walicheza gono
Pale ni umalaya, ni ukahaba.
nani, lakini na ndo nakuuliza mchungaji, nani atakayesema tulicheza ngono?
Yes, na hapo ndio nasema. Na hapo ndio nasema.
Maana hata wewe mchungaji pia ulikuwa na dhambi. Hapa tuambiane ukweli. Afadhali tuambiane ukweli. Maana yule mwingine anasema mwatuchanganya.
Mchungaji ana dhambi gani?
Kwa sababu hakuna aliyeitwa mwokofu bila kutubu. Ama nasema uongo?
Na ndio nasema.
Haukusimama ukasema mimi ni mchungaji. Mpaka ulitubu.
Ndio.
Dada yangu, my point is watu wengi wamefanya ukahaba.
Ndio.
Wengi.
Lakini hawaelewi ya kwamba nimewahi kuwa kahaba.
Walifanya.
Okay.
Hata wengine wako kwa ndoa tayari, lakini walikuwa makahaba. Na labda hii spirit ya ukahaba bado inakufuata.
Kwa
Na ndio
Walikuwa.
sababu wengine
unaenda.
Lakini dini inasemaje kuhusiana na hili neno la ukahaba ama hili tendo la ukahaba?
lakini kwa ni dhambi
Ni dhambi.
Ni dhambi.
na haifai.
Na tumeona hata biblically kuna huyu mwanaume kijana yake alikufa, aliaga na akaacha mke na hawakuwa na mtoto. Mke wake, na huyu alikuwa mhubiri, he was a Levite, akaenda pale tu nje ya msikiti ama ya kanisa, akakaa hapo akigojea, na alikuwa na time father in law. Na kusema ukweli, alipata mtoto na father in law.
Salala.
Wakati kesi ilikuja, akaulizwa, na wewe kwa sababu mume wako aliaga last year na sasa tunakuona umefunga mimba, hii mimba ni ya nani? Akasema, naye msichana alikuwa mwelevu sana, alikuwa anajua father in law atamruka. Kwa hivyo alimwambia, nipe hii ndio uende uniletee ile kitu. Alimuitisha something which he could not afford. Akamwambia sasa naachwa na hii bakora yako so that wakati utaenda urudi na hii kitu nitakurudishia. Na ilikuwa ya kikanisa. So alienda na akatoroka nayo because that is all what she didn't want the payment. Yeye alikuwa anataka mtoto. No, this was a Levite. Ama huyu alikuwa mchungaji, wacha tuseme kama ni leo. Na kusema kulingana na Biblia hata alikuwa bishop. Of which hata saa hii tunasikianga cases za mapastors, mareverend,
Tena nyingi sana, nyingi sana.
Mashehe pia, yeah.
makadhi, wote wameshikwa na ukahaba.
Wote, wote kuna vitu.
In fact juzi nilikuwa naongea na wanawake wao ni kahaba wale wa kujiuza kwa street. Nikawauliza, why do you come to do these things in the street? Na walikuwa wananijibu, wananiambia, wewe pastor, nyamaza, kwa sababu hata wale wanatuletea pesa hapa ni mabishops. Na wakanitajia bishops kadhaa, wakanitajia masheki kadhaa, wakanitajia maimam kadhaa. Kwa hivyo nikawa, kwa hivyo ukahaba imejaa. So to
Imejaa na unaendelea kama biashara.
me dada yangu na ndugu zangu,
Na ndo ninauliza swali, ni sababu gani ambazo watu hutumia kujitosa katika huu ukahaba?
Kwanza wacha hata huko kusema watu.
Haya majina ambayo yametajwa ambao
Tayari yanatamausha.
Ukiangalia hawa ndo viongozi haswa wa dini na ndio hao wanatajwa katika maneno machafu.
ambao wanapaswa kuwa wanapatiana mwelekeo.
Ndio nikakwambia atasimama aje ahubiri hilo neno na yeye mwenyewe tayari analifanya.
That's why tumegeuza injili.
Ndio maana juzi
Hakuna injili ya kwamba repent your sins. It is on very rare cases.
Confess.
Na wale tunahubiri hiyo injili wanatoroka.
Na ndio juzi Naona juzi tukiwa Kilifi tulikuwa tunahoji nani katika redio, tulikuwa tunahoji mashoga.
Wanatoroka kwa kanisa.
Sasa shoga mmoja akasema sikujua kumbe yule niliyelala naye ni kasisi.
Toba.
Baada ya kumaliza akaniambia niende kwa gari yake nikafungue kisanduku nichukue pesa.
Pesa ni sadaka.
Kufungua hivi, Kufungua hivi akaona ile misalaba nini nini, akaja alilia akasema sikujua kumbe nimepewa pesa za kanisani.
Sadaka jameni.
Ala.
Sasa uangalie hawa wanaoambiwa hivyo ni wale viongozi ambao wanatuelekeza katika kanisa.
Shikilia hapo, naambiwa tuko na simu. Hello TV47. Hello.
Hello.
Hello, sema nasi, changia mada.
Mimi naitwa Kevin.
Ehe, sema Kevin.
Napiga simu kutoka Thika.
Ehe.
Hello.
Hello, nakupata. Ongea tu.
Nakwambia mimi nimeingia saa hizi
Ehe.
na nimepata huu mswada waendelea ukahaba katika jamii.
Ehe.
Samahani sijajua majina lakini nimeona kuna madam moja hapo nafikiri ni pastor. Ile kitu ya maana hapo, ukahaba ni nini kwanza? Haswa ni nini kwanza eh? Manake ukahaba ni ile hali ya wewe mwenyewe kuenda kuwa na mtu mwingine ila hali anakulipa kwa ile service unampea, waelewa? Alafu tena nimesikia mmesema hapo ati ukahaba kila mahali ameongea na wasichana kwa town wale wa street girls eh? Ile pale kwao ni biashara.
Naam.
Na zaidi ya hapo kuna madamu mwenye ako kando pale, nimeingia sasa sijashika majina, huo mwingine ako kwa mkono wa kulia Mpared.
Kadzo.
Amesema ya kwamba ukweli hakuna dhambi mbaya, hata kila mtu wote anashafanya ukahaba, lakini ukitubu haina shida.
Ehe.
Kutubu lazima. Manake sijui kama pastor anatusaidia kutuambia kwa Biblia ni wapi imesemekana ya kwamba kama nimekutana na msichana na pengine tumeenda naye kingono, pengine hatujaoana, ni dhambi. Mimi naweza tubu na nikarudi. Elewa.
Ndugu yangu, nataka kukuuliza swali.
Ndo anataka kuongea na wewe mchungaji.
Tafadhali.
Sasa leo umeenda na Wanjiru na umetubu. Kesho unakimbia kwa Mweni, kesho kutwa kwa Atieno.
Yes.
Unatubu. Do you think God is foolish? Ya kwamba atakugojea utubu leo, kesho urudi, kesho kutwa urudi. Kwa nini usitafute msichana moja tu, muongee na yeye, muelewane, umpeleke kwa nyumba kama ni ndoa? Kwa nini uende ukiharibu haribu wasichana wa wenyewe kwa jina ya mapenzi? Hiyo sio mapenzi, hiyo ni ukahaba. Wacha.
Hata nikwambie pastor, naomba usikize pia.
Yes.
Ongea, tunakusikia Kevin.
Nasikiliza Kevo.
Nasema hivi.
Yes.
Ehe.
Kabla upate ule mke wako, ile kipenzi chako cha roho, lazima ukutane na wengi.
Kwa hivyo uende ukikiss each and everyone.
Kabla pengine uolewe, Pengine kuna wanaume wengine walikuchumbia akaona ustahili mpaka ukapata ule wako eh? Ile ni ile hali ya kutafuta, na kama nimekosea huko nyuma nitatubu.
Lakini Kevin, Kwa nini usipige magoti?
Naomba kumuuliza Kevin.
Because Biblia inatuambia in Proverbs 31, mke mwema anatoka mbinguni kwa Mungu, and I also believe even the right husband.
Yes.
Kwa nini usipige magoti mwambie Mungu na kuomba, nataka kuoa, nataka kuwa na mke, si unielekeze tu to the right person? Do you think when you pray there is a dustbin in heaven? There isn't. Kwa hivyo ukiomba Mungu atakuhurumia na atakuletea the right person, na utakuwa ukidate mtu hata kwa siku mbili tatu, even before mshiriki gono, Unasikia umeelewa ya kwamba this is the wrong character.
Ehe, Diko.
Kevo, naomba kuuliza swali.
Kwa Kakangu. Uliza tafadhali.
Ya, sijui kama tuko katika dunia leo ambapo kwamba wewe ni kijana na natumai kama mimi. Sijui kama wewe ushaipata mwanamke akakwambia mimi nataka ufanye ngono na mimi nikakulipe.
Wengi sana wapo.
Sasa sawa.
Jesu.
Sasa yule mwanamke anakuambia ufanye ngono na yeye akulipe. Wewe uliofanya ngono na yeye, wewe ambaye unalipwa unaitwa nani?
Yeye anilipe.
Ehe.
Kwa bahati mbaya mimi sijapata huyo, lakini
Kwa bahati mbaya ukimpata, tuchukulie umempata sawa, utaitwa nani?
Pale sijui nitaitwa nani?
Kahaba. Yule atakayekulipa wewe pia ni Kahaba.
Kahaba.
Sasa shida tumekuwa tunajaribu kuipaint lile ukahaba linaenda kuwa nani? Wale ambao wako kwenye street peke yao. Lakini hao mashehe wakifanya, maimamu, inakuwa ni kama wao wanatafutiwa jina nzuri.
Aya, shukran sana kwa simu yako Kevin. Labda la mwisho mwisho kabla, ama uko na la ziada?
La ziada ya kusema hivi. Si mbaya mtu kukosa na kutubu, ingawa pasta amesema si lazima ukose kila siku. Lakini unapotafuta mchumba si lazima ulale na yeye. Unaweza kaa na mtu miaka 5 ama 10.
Is it possible with your generation?
Sawa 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 Kevin, kwa mtazamo wako hapa kwenye Jamii na Itikadi. Shukrani.
Lakini mimi naomba wachungaji muambie watu kweli.
Tunawaambia ukweli, lakini ile generation tuko nayo ni kama ile iliongelelewa na Paul in the book of Timothy, Second Timothy chapter 3. Watu ambao hawapendi Mungu, watu wanapenda pesa, watu wanapenda kusikia vile wanataka. Saa hii nikianza kanisa niambie watu wanabarikiwa, wanabarikiwa, watakuja na watajaa.
Lakini
kama mimi for instance, mimi ni mchungaji na najuaga mimi ni mkali. Nikijua kuna dhambi naiita dhambi. Hawataki uambie kuna dhambi. Kama saa hii mwanaume ataenda alale nje, wakuja na mke wake akikuja kumstaki kwa kanisa ya kwamba mume wangu amelala nje, hataki kusikia hivyo. Kwa hivyo huo mwanaume anatoroka. Na kwa hivyo hiyo ni kumaanisha nini? Yeye ni kahaba.
Haya, ya mwisho tutaanza Kadzo.
Kadzo, Kadzo.
Diko. Kadzo la mwisho fupi.
Na hata Kristo, by the way, nimalize. Kristo mwenyewe akapata ule mwanamke aliletwa pale kama kahaba.
Aya.
You remember that is a story which is very well known. Kwa nini Kristo hakusema apigwe na mawe? Kwa sababu hata mwanaume alikuwa amefanya nini? Ukahaba.
Ukahaba.
Hakuna mwanamke anafanya ukahaba peke yake. Wanafanya na mwanaume.
Aya.
Hata kama ni huyu kijana ananunuliwa, anaambiwa na mwanamke tufanye hii maneno nikulipe, hata yeye ni kahaba.
Kadzo.
Na hao akina Samantha.
La mwisho fupi fupi jamani, naambiwa muda umeniishia.
Lakini kusema ukweli, neno hili si zuri, neno hili linatamausha na halina heshima. Lakini pia ni malengo mazuri sana kwa sababu hawa ambao wako vipaumbele wakubwa kama wachungaji waseme ule ukweli ya kuwa kuna dhambi na kuna baraka. Wawache tu kusukumia tu baraka. Alafu kama vile alivyosema generation hii ya saa hii, ni kweli ni sawa, ni 21 century, lakini baada ya hayo yote hawa watakuwaje? Ni lazima watu waambiwe kuna hivi, kuna hivi, watu waelekezwe Lakini si vizuri watu kuishi katika neno baya.
Kabisa. Haya, Diko, lako la mwisho.
Mimi kwa sababu ya muda ni mtu kujiamini na mtu kujijua. Ukishajiamini kujijua, utajiheshimu. Basi.
Sawa mtazamaji, mmeweza kuyasikia yote ambayo tumeweza kuyachambua hapa kwenye Jamii na Itikadi katika mada ya leo, ikiwa ni ukahaba katika jamii. Utaamua ni lipi la kuchukua, lakini kama mchungaji alivyosema, yule mwanamke ambaye alipatikana katika ukahaba aliambiwa kwamba yoyote ambaye anaona huyu mwanamke ni kahaba na anaona amefanya tendo baya sana, achukue jiwe la kwanza na aweze kumpura mawe yule mwanamke. Nitakomea hapo kwa sasa. Naitwa Fiona Kenga, hadi hapo kesho, kwa heri.